Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema usiri unaondoa uhai wa ndoa. Ni somo zuri, na bila shaka wewe ambao uko kwenye ndoa au wewe ambao unatarajia kuingia kwenye ndoa, ni muhimu sana kutunza na kuelewa maarifa haya, yatakusaidia sana ili ufurahie ndoa yako siku zote za maisha yako. Karibu sana Nuru ya Maisha, ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha mahali hapa. Mungu akubariki unapoanza kujifunza. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usiri unaondoa uhai katika ndoa. Tuanze na kile kitabu cha Yohana 8:32. Maneno ya Mungu yanasema hivi: tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo kweli ikikuweka huru, unakuwa huru kweli kweli. Sasa tutakwenda kujifunza kwa msaada wa Mungu. Usiri unaweza kabisa kuisambaratisha ndoa. Katika maisha ya ndoa, usiri ni silaha hatari sana inayoweza kupelekea amani na furaha kutoweka katika ndoa. Ndoa inaweza kuvunjika au ile ladha ya ndoa kutoweka kabisa kwa sababu ya usiri. Hebu jifikirie tu, wewe ungejisikiaje pale unapogundua kuwa mtu wako wa karibu, inawezekana ni rafiki yako ambaye unamheshimu sana, anakuja kufahamu udhaifu wako ambao wewe hukupenda mtu yoyote aufahamu? Ungejisikiaje? Bila shaka hali hiyo ingeweza kuzalisha maswali mengi sana yasiyo na majibu sahihi. Sasa hiyo hali ya maswali mengi yasiyokuwa na majibu sahihi inapelekea kutokuaminiana, kwa sababu yule mtu uliokuwa unamwamini amekuja kutoa siri kwa mtu ambaye hukutaka kabisa ajue, amejua. Inaondoa kutokuaminiana, inazalisha kitu kingine kinaitwa chuki, inazalisha kitu kigumu sana, na kama Mungu akuingilia kati, kuna uwezekano kabisa hiyo ndoa kuvunjika. Kwa hiyo siri au usiri katika ndoa ni silaha hatari sana ambayo inaweza kabisa kusambaratisha mahusiano au safari yenu ya ndoa. Hebu tuangalie mfano mwingine tu ambao utatufikirisha sana. Wewe ungejisikiaje pale unapojua ya kuwa mume wako au mke wako alikuwa na watoto kabla hamjaingia kwenye ndoa na hakuwahi kukushirikisha kabisa katika miaka yenu yote ya ndoa? Alafu wewe unakuja kugundua wewe mwenyewe kutoka kwenye vyanzo tofauti tofauti kwamba mume wako au mke wako kumbe alikuwa na watoto kabla hamjafunga ndoa. Bila shaka hali hiyo, kama Mungu asipoingilia kati, ufa mkubwa unaweza kujengeka katika ndoa yenu. Na huo ufa usiposhughulikiwa mapema, inawezekana kabisa hiyo ndoa kusambaratika. Sasa lazima ukumbuke kwamba usiruhusu kabisa usiri utawale katika mahusiano yako. Inazalisha kitu kigumu sana. Sasa ndoa yenye uhai ni ile yenye uhusiano wa karibu sana kati ya watu wawili waliopendana. Mwenza wako anapaswa kuwa mtu anayekufahamu kwa undani kuliko mwingine yoyote uliowahi kukutana naye katika maisha yako. Kwenye ndoa yenye uhai, mke au mume ndiye huwa mwenye idhini ya kuingilia maisha yako kuliko mtu yeyote yule. Ndoa yenye uhai, mwenza wako ndiye msemaji mkuu wa maisha yako, na ndiye mtetezi wako, na ndiye mlinzi wako. Kwa jambo lolote gumu litakalotokea, yeye ndiye atakaye na kusemea. Hiyo ndio picha ambayo Mungu anaitaka tuwe nayo katika safari yetu ya mahusiano ya ndoa. Kama haina hiyo picha, hiyo ndoa haina uhai. Usiri unapokuwepo, hii picha haiwezi kuwepo ya ndoa ile ambayo Mungu ameikusudia. Kwa hiyo ni muhimu sana katika maisha yako ya ndoa kuweka mazingira mazuri ya kuondoa viambaza vya siri katika ndoa. Vinginevyo kuna uwezekano mkubwa wa upweke kuwepo pamoja kwamba uko kwenye ndoa. Viambaza vinapelekea upweke kwenye ndoa. Ile ladha ya ndoa inapoondoka, ndoa inakuwa chungu sana. Ndoa inakuwa ni mahali pabaya mno. Na ndio maana ladha inapoondoka ndipo watu wanapoumizana, ndipo kunapotokea na ulemavu katika ndoa, ndipo kuna magonjwa yanapata nafasi, na wakati mwingine na vifo vinatokea kwa sababu ya vipigo ambavyo vinatokea. Kwa sababu katika hali ya kawaida tukiwa na ile sura yenye ndoa yenye uhai, hakuna vipigo, hakuna magonjwa ambayo yanatokana na maneno au kuumizana kwa namna tofauti tofauti, havipati nafasi. Kwa hiyo usiri mara nyingi huwa ndio mlango wa tabia za majuto katika familia. Inawezekana kabisa mume au mke akawa amefanya uwekezaji mkubwa, lakini mwenza wake afahamu chochote. Anaweza kuwa na maduka makubwa ya biashara, anaweza kuwa amejenga, anaweza kuwa ana mashamba na kadhalika, lakini mwenza wake hajui chochote, ila marafiki zake wanafahamu. Sasa huyu inapotokea kifo, zile mali zote zinapotea. Kwa hiyo familia inaingia kwenye majuto ambayo ingeweza kabisa kuepukika, lakini hayo yote yametokea kwa sababu ya usiri uliokuwepo. Usiri unapelekea kutokuaminiana. Usiri unapelekea kuleta ubinafsi. Anaona akimshirikisha mwenzake, hapana, amwamini. Ni kitu kigumu sana, ni kitu kigumu sana. Wako watoto wanalia sasa hivi kwa sababu wazazi wao walikuwa kwenye usiri na kupelekea ndoa kuvunjika. Kwa hiyo ninyi ambao mko kwenye ndoa na wale ambao wanataka kuingia kwenye ndoa, ni muhimu sana kushughulikia jambo hili mapema ili msiingie kwenye maisha ya majuto. Ushauri wangu kwa wanandoa na wale ambao wanataka kuingia kwenye ndoa, uponyaji wa kweli ni kuondoa usiri. Unapoondoa usiri, unaifanya ndoa yako kuwa imara.
Usijidanganye, kwa kuwa unapofikiria kwamba unapoficha vitu au unapofanya usiri kwamba unaiponya ndoa yako, hapana, unaibomoa. Kwa siku zote usiri lazima ushughulikiwe. Kwa hiyo hakikisha unaondoa usiri kwa gharama zote. Na gharama ya kuondoa usiri sio kubwa ukilinganisha na uponyaji unaopatikana baada ya usiri kuondoka. Mpe Mungu nafasi. Mwombe Mungu msamaha kwa kutunza usiri ambao haukutakiwa uwepo. Ukishamaliza kupatana na Mungu, Mungu atakufanyia njia ili uingie kwenye hatua nyingine ya kumshirikisha mwenzako kwa yale ambayo ulifanya ulimkosea. Sasa hatua hii ni muhimu sana uifanye pale unapopata kibali kwa Mungu. Usifanye kwa kukurupuka. Utampa adui yako nafasi ya kusambaratisha. Msubiri Mungu, kuna wakati wa Mungu. Mungu atakutengenezea nafasi. Kwa sababu Mungu ndo anaiponya nyumba, sio wewe. Kwa hiyo unaposubiri ule wakati wa Mungu utapofika, utamshirikisha, utatengeneza na utaona mnaimarika zaidi na zaidi. Kubali gharama, uponye nyumba yako, ponye watoto wako, uponye kesho yako. Mungu akubariki sana kwa nafasi uliyotoa kujifunza kupitia kipindi hichi. Mungu akutunze. Usiache kuwashirikisha na wengine baraka hizi. Barikiwa.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe what I can be and all that I am. Show me the stairway I have to climb.